Ni marehemu mwanawe aliyekuwa akiwapa mkate wao wa kila siku mayatima wengi katika eneo bunge la Bomachoge Borabu. Akiongea nyumbani kwake, babake marehemu mzee Nemuel Onyancha alisema kuwa miongoni mwa mayatima hao ni watoto watano ambao walikuwa wanawe dada na nduguye marehemu Onyancha waliofariki.
Mbuya mono mwalimu. Igo bono aria gwatobekire buya. Abo nataka naki nabatebia ng'a tiga egento kia abanyene tigere abanyene.
Baba kaindache omwana one, baba kaindache baba kaindache omwana one, baba omito.
Mochigoakera chibicha.
Joel mtoto wangu amekufa, yeye ndio mkubwa kwa boma. Wakati tunaendelea kwa boma, ndugu yake alikufa akawacha watoto watatu. Joel anachukua hao watoto shule, yeye ndiye anachunga, anasimamia hiyo watoto. Sasa Joel ameenda, watoto hao wamebaki, na sisi tumeweza kuwa mama na mzee. Sasa kitu mimi naomba serikali ya Kenyatta, serikali ya Uhuru, Joel alikuwa anapigania hiyo kufa na kupena mpaka amekufa.
Joel mheshimiwa alikuwa analelewa chini kabisa, familia ile haikukuwa na pesa. Baba yake alikuwa carpenter na alikuwa anajitahidi, alikuwa na watoto wengine wote aliwapeleka shule.
Tunashangaa, tunaona kama ni radi inapiga sisi, hatujui tutaelekea wapi wakati huu na mwisho tutamalizia wapi.
Onyancha ninamkumbukia alipokuwa MP wa kwanza, wakati alikuwa na barasa pale Kenyenya, alisema kitu ya kwanza anaenda kuwafanyia, anaenda kuleta stima hapa Bomachoge Borabu. Na wakati huo mimi nilifumbuka nikaanza kufikiria Onyancha ameweza kuwa wazimu, anaweza kusema atanaweza kuleta stima hapa Bomachoge Borabu kweli? Itapitia wapi ndio ingie hapa? Lakini baada hiyo walienda muda mdogo na kweli stima ikaonekana.
Onyancha amefanya kazi mingi, si mimi hapa nasema kitu ya uongo. Nasema Onyancha ni mtu alikuwa anasimamia hapa na katika Bomachoge, sio Bomachoge peke yake, katika Kisii, katika Kenya, katika nchi yote inamjua kama ni mtu wa muhimu na mtu wa